Habari za wakati huu, karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hilary.
Naitwa Rose Mrutu.
Karibuni sana.
Shauri hilo linachunguzwa.
Polisi yaingilia kati sakata la mwalimu kutuhumiwa kuwanajisi wanafunzi wake wanne wa darasa la saba.
Inabidi ufunge duka uipeleke TRA ukapewe karatasi ya kuandika risiti ya mkono.
Wafanya biashara wapaza sauti dhidi ya ubovu wa mashine za kielektroniki, wataka zikarabatiwe.
Iliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani.
Katibu mkuu mpya wa CCM Dr. Bashiru Ally aanza kazi rasmi, ajiweka kando na siasa za majukwaani.
Na waandamanaji washinikiza mamilioni yaliyoibwa ya fedha za taasisi ya huduma ya vijana Kenya yarejeshwe.
Na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii ili kubaini iwapo wanafunzi wanne wa shule ya St. Florence Academy ya Dar es Salaam walinajisiwa na mwalimu wa taaluma wa shule. Kutokana na kuibuka kwa madai kuwa mwalimu wa taaluma amewanajisi wanafunzi wa darasa la saba, baadhi ya wazazi wameshaanza kuwahamisha watoto wao kipindi hiki, zoezi la kuwapima watoto wanaodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo likiwa limeshafanyika. Juhudi za kumsaka mwalimu wa taaluma anayetuhumiwa kutenda kosa hilo zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi. Temaluge Kasuga amefuatilia mkasa huu.
Shule ya St. Florence Academy imejizolea umaarufu katika kipindi kifupi, na hii ni kutokana na kuibuka kwa tuhuma za kufanyika kwa vitendo vya unajisi dhidi ya wanafunzi. Kwanza tunafika kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Muliro Jumanne Muliro ambaye anathibitisha uwepo wa tukio hilo.
Shauri hilo linachunguzwa na tumefuatilia tangu tarehe 24, huyu mwalimu hajafika pale shuleni, na taarifa hii tumeipata rasmi jana. Jitihada za kumkamata ili uchunguzi wa kina ukamilike na ushahidi upatikane zinafanywa.
Moja kwa moja tunafika shuleni St. Florence kupiga kambi ili kupata ukweli juu ya sakata hili, na hapa tunakutana na wazazi wakiwa kwenye pilikapilika za kufanya uhamisho wa watoto wao. Baada ya kuwepo kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi ya St. Florence kunyanyasika kijinsia, waandishi wa habari walipiga kambi katika shule hii kwa takribani saa 5 na hatimaye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi alifika hapa na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa kuhusiana na tuhuma hizi.
Kwa hiyo jeshi la polisi nimewaelekeza waharakishe uchunguzi ili hatimaye tuweze kubaini ukweli kuhusu tuhuma hizi uko vipi. Na kama tuhuma zipo na zikathibitika, basi anayehusika, nasema anayehusika kwa sababu tuhuma za jinai hazihusu taasisi, tuhuma za jinai ni za mtu binafsi.
Mkuu wa shule ya St. Florence Academy Wilson Mwabuka akaeleza hali ya kashikashi iliyowakumba nayo tangu jana.
Napenda kuwashukuru jeshi la polisi kwa quick response na kufanya kazi kwao kwa weledi wa hali ya juu sana, na tumekuwa na wao toka asubuhi, toka jana tumekuwa tukishughulikia swala hili. Lakini nachopenda kusema kwamba na la pili, naomba niwatake tu jamii nzima ya shule yetu na jamii nzima na nchi nzima kwa ujumla, kulingana na damage ambayo imejitokeza, kwamba wawe wavumilivu sana na waliamini jeshi la polisi ambao wanashughulikia swala hayo kwenye uchunguzi wa kipolisi.
Sakata hili limetinga pia bungeni, ambapo baadhi ya wabunge kuomba mwongozo, serikali ikaomba ipewe muda zaidi ili kuja na majibu baada ya kufanya uchunguzi.
Serikali imesikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, lakini kwa kweli hata sisi kama serikali, jambo hili si jambo ambalo linaleta ladha kwa namna yoyote ile, ni jambo lenye ukakasi mkubwa, na pamoja na ukakasi wake, lakini linahitaji kufanyiwa kazi ya kina.
Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake, na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya Bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki.
Kutokana na tukio hilo lililowagusa wengi, nikalazimika kumtafuta mtaalamu wa saikolojia ili kujua tukio lenyewe na namna watoto watakavyokuwa.
Mtu kushindwa kujibeba wewe mwenyewe, kwa sababu commitment yako ya kwanza kama mwalimu ni kuwalea watoto kama wakwako, na kitendo kinachofanywa na mtu kama huyu ni kwamba amejivua ile commitment ya yeye kuwa mzazi. Maana yake ni kwamba inawezekana na yeye alipita pagumu hivyo hivyo, moja. Lakini pia hata kama hakupita pagumu namna hiyo, ana tatizo ambalo kwake ni rahisi kutumia watoto ili waweze kuwa kifaa cha yeye kupata ile starehe. Hapati furaha ya roho kwa kuwa na watu wazima wenzake. Kwa hiyo ni rahisi yeye atoke aende akatafute watoto wadogo ambao ndani ya kichwa chake anaamini anawafurahisha kwa kuwafanyia vile.
Hawa ni wanne tu katika darasa, lakini wenzao watakuwa wanaangalia vipi darasani? Ni kwa nyinyi wanasaikolojia mnashauri warudishwe katika shule ile ile kuendelea na darasa lile, au wanaweza wakapelekwa sehemu nyingine ili kuondoa kidogo?
Mazingira watakayopewa hawa watoto ndio kitu cha muhimu, kwa sababu walimu kuna ambao walikuwa ni karibu sana na yule mwalimu mwingine. Bado tuko kwenye doubt, ni kweli lilitokea au ni uongo. Kwa hiyo wale watoto pia kuonekana ni waongo, kuna hiyo possibility. Na pia kuna watoto wengine ambao labda walikuwa wanampenda zaidi mwalimu. Umeelewa? Na kwa hiyo hapa kuna mgawanyiko wa mapokeo. Tatizo ni hilo tu, mgawanyiko wa mapokeo. Kuna ambao watalipokea positively na kuna ambao watalipokea kwa hasi zaidi. Kwa hiyo mazingira ambayo yatawazunguka hawa watoto na yaona kidogo kama yasipowekwa kwenye mtazamo ambao utawabeba hawa watoto, ni mazingira magumu sana kwa wao kufanya mtihani.
Taharuki ilianza baada ya kusambaa kwa taarifa mitandaoni kwamba wanafunzi wa shule ya St. Florence Academy wamehusika kwenye kitendo cha kunajisiwa na mwalimu wao, ambapo wazazi wamegeuka mbogo na kuanza kwenda shuleni kisha kutoa taarifa polisi, ambapo uchunguzi ukaanza kufanywa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Ubovu wa mashine za kutoa risiti za kielektroniki uliodumu kwa wastani wa majuma matatu umewaibua wafanyabiashara wanaolalamikia ubovu huo, huku wakiomba serikali na mamlaka ya mapato nchini TRA kufanya marekebisho ili mashine hizo zitumike. Tayari naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema matengenezo yanafanyika na sasa kitengo cha TEHAMA ndani ya TRA kinaendelea kufanya kila linalowezekana ili mashine hizo zianze kutumika na watu wapate risiti za kielektroniki. Estabela Malisa anatuarifu.
Serikali iliamua kuleta mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mashine ya EFDs. Lengo ni kufahamu kila fedha ambayo inapaswa kukusanywa na serikali. Lakini kwa wastani wa majuma matatu sasa, mashine hizi zimekwama na hitilafu, ambapo wafanyabiashara wenyewe wanaelezea kadhia wanayokumbana nayo.
Yaani imepita wiki ilikuwa itoi ZD ripoti wala ilikuwa itoi ripoti. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kuna vitabu hivi. Kwa sababu tulipeleka tukajua labda mashine yetu imepata tatizo, lakini tulivyoipeleka kule wanapozirekebisha wakatuambia mashine haina tatizo lolote, ni network tu nchi nzima.
Mambo gani kweli? Nifunge duka kila siku niende kutafuta karatasi ya kuandika risiti ya mkono?
Na amtumii risiti nyingine tofauti?
Ni haramu kutumia risiti ya mkono dada, utatumia vipi? Sheria imetoka lazima utumie FD. Mpaka hoteli sasa hivi pale wanatumia FD. Lakini network ndio hivyo. Yaani hapo sheria hata tuambie nini, maana ya mambo ndo ameyataka lakini anatushinda.
Bungeni jijini Dodoma, naibu waziri wa fedha Dr. Kijaji amelitolea ufafanuzi na kusema litatatuliwa hivi karibuni, huku mwenyekiti wa bunge akitoa ushauri wake.
Ni kweli kabisa tuna hili tatizo lilianza tangu tarehe 11 mwezi wa 5 Na tukalishughulikia ndani ya wiki moja, hali ikawa imerejea kawaida, lakini limerejea tena na sasa hivi taasisi yetu ya e-Government Agency pamoja na kitengo chetu cha ICT ndani ya Mamlaka ya Mapato tunaendelea kulishughulikia kwa nguvu zetu zote. Ni matumaini yetu kwamba tatizo hili litaondolewa ndani ya muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante kwa majibu, lakini Mheshimiwa Waziri, service provider wenu muwe na uhakika na firewall ya up to date.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amesema ni marufuku kwa watendaji wa chama hicho kufanya kazi za wanasiasa kwa kuwa wenye jukumu hilo ni wale waliochaguliwa kuongoza kwa miaka mitano mitano. Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo alipokuwa anakabidhiwa ofisi kutoka kwa aliyemrithi Comrade Abdulrahman Kinana, huku akibainisha yeye hataonekana kwenye majukwaa ya siasa kwani jukumu lake ni utendaji. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Hapa ni katika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo shughuli inayofanyika hapa ni makabidhiano ya ofisi kati ya katibu mkuu mpya wa chama na mtangulizi wake. Baada ya kukamilika kwa zoezi la makabidhiano ya ofisi lililofanyika ndani, viongozi hao wakatoka nje kwa ajili ya picha na kisha katibu mkuu mstaafu akatoa neno.
Na ofisi nishamkabidhi na makabrasha yanayohusika na ofisi hii nimeshamkabidhi. Na tatu, nilikuwa na kazi kubwa ya kumtambulisha kwa watendaji kazi zilivyokuwa zinafanyika kwenye chama chetu kwa upande wa watendaji, na kuwaomba watendaji waonyeshe ushirikiano, wampe ushirikiano kama walivyofanya kwangu.
Ukawadia wasaa wa katibu mkuu mpya wa CCM kutangaza msimamo wake.
Niliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani. Siasa za majukwani ni mwenyekiti wa chama, umeelewa? Akisaidiwa na makamu wake wawili. Kule mikoani kuna wenye viti wa vyama wa mikoa, wa wilaya, tuna wabunge, tuna wadiwani, na ni marufuku kwa mtendaji kufanya kazi ya mwanasiasa, kazi ya kupiga siasa safi, lakini ni wale waliochaguliwa kwa miaka mitano mitano. Sisi ni watendaji, tumeteuliwa. Naweza nikakaa nusu saa, naweza nikakaa saa moja, naweza nikakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtendaji hamtaniona kwenye majukwaa kwa sababu wapo waliopewa dhamana ya kukaa kwenye majukwaa. Kazi yangu mimi ni kubuni mikakati ya kutekeleza maazimio ya vikao.
Lakini pia wanahabari wakataka kufahamu msimamo wake juu ya katiba, kwani kwa muda amekuwa akipigania katiba mpya.
Siwezi kuchambua yale ambayo hayajaamuliwa na vikao, lakini jambo kubwa ni kwamba nchi hii kama tutaheshimu katiba za vyama vyetu zilizopo na katiba za serikali zetu mbili zilizopo, tunaweza tukaanzia hapo kujadili namna ya kurekebisha katiba hizo. Mimi ni mtiifu kwa katiba ya chama na nitakuwa mtiifu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano na nitakuwa mtiifu kwa historia ya mapambano ya ukombozi wa taifa letu.
Bungeni jijini Dodoma, wabunge wamemzungumzia katibu mkuu mpya wa CCM Dr. Bashiru.
Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa wa kutekeleza kile ambacho amekuona kwenye tume yake na kukitekeleza kwa manufaa ya chama chetu cha Mapinduzi.
Before ilikuwa ile ni hali namjua fulani namjua fulani, lakini Bashiru ni mtu wa haki, kwa hiyo ninaamini atasimamia haki na watu tutajadiliwa ama tutapambanuliwa kwa mujibu wa CV yetu, kwa mujibu wa kazi zetu, kwa mujibu ya michango yetu.
Bahati nzuri ni kwamba ni mtu ambaye masomo yake yamelenga kwenye siasa, kwa hiyo anatambua masuala ya siasa.
Lakini kikubwa ambacho pia nimekiangalia kwa Mheshimiwa Magufuli tangia kwenye uteuzi wake wa mawaziri, anajaribu sasa kutumia fani na wasomi ambao walikuwa hawatumiki huko nyuma. Kitu mimi personally najisikia raha sana, kwa sababu kiukweli wasomi wetu walikuwa hawatumiki popote pale.
Dr. Bashiru Ally ameanza rasmi kutumikia Chama cha Mapinduzi CCM na anakuwa katibu mkuu wa 8 wa chama hicho, na mtihani wake wa kwanza ni uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utakaofanyika mwakani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado upo nasi hapa Azam tu. Naitwa Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Tutarudi.
Matumizi ya teknolojia yachochea kuongezeka kwa kilimo cha mpunga visiwani Zanzibar. Na serikali yazitaka taasisi zake kuwa mfano wa kuigwa katika matumizi ya nishati mbadala.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Rashid Ali Juma amesema kilimo cha mpunga kimeongezeka visiwani humo kutoka tani 2.5 hadi kufikia tani 6.8 kutokana na kuimarika kwa matumizi ya teknolojia. Ameyasema hayo alipowasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019, akiomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 62.6. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka la Wakilishi Zanzibar.
Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta muhimu zinazotegemewa nchini katika kukuza uchumi wa nchi kwa zaidi ya 70%. Sekta hii inajumuisha mazao, mifugo, uvuvi na misitu. Hapa Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi anaielezea sekta hiyo jinsi inavyowasaidia wananchi kiuchumi.
Asilimia 40 wameajiriwa na sekta hii na inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanategemea sekta hii ambayo imeongoza kwa ukuaji katika pato la taifa na kufikia wastani wa asilimia 8.8 mwaka 2017 kutoka ukuaji wa asilimia 6.3 mwaka 2016.
Akiwasilisha hotuba ya kamati ya fedha, biashara na kilimo, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Hamida Abdallah Isa amesema licha ya juhudi zinazochukuliwa na wizara hiyo ya kununua matrekta mapya, lakini bado wakulima wanakabiliwa na changamoto ya kucheleweshewa kulimiwa eka zao, hali inayowasababishia kupata mavuno machache.
Ili sekta ya kilimo ipige hatua kwa kuwa matrekta ya kutosha, basi kunahitajika patikane matrekta 80, ambapo serikali yetu tayari imeshaingia mkataba na kampuni ya kutengeneza matrekta Mahindra iliyopo nchini India kwa kuipatia nchi yetu matrekta 100.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameihoji Wizara ya Biashara na Viwanda juu ya uingizwaji wa bidhaa nchini zilizokwisha muda wa matumizi na zilizo chini ya kiwango, hali inayowahatarishia afya watumiaji wa bidhaa hizo.
Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara zinafanya kazi za ukaguzi, lakini kwa bahati mbaya biashara hizi zinafika mpaka mitaani zikiwa zimeharibika.
Serikali ina taasisi mbili, taasisi ya viwango na taasisi ya dawa, vyakula na vipodozi. Taasisi hizi zinafanya kazi nzuri, na mfano nakupa, kuna kontena 5 ziko bandarini zimekuja na mafuta, zimeleta mafuta ya gari ya Holex, mafuta ambayo hayana viwango, tayari tunayo, na vitu vingi mheshimiwa, tumeona ushahidi.
Hata hivyo, kamati ya fedha, biashara na kilimo ya Zanzibar imeshauri Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kuhakikisha inawapatia nyenzo muhimu wakulima wote wa Zanzibar ili kuhakikisha siku za mafuriko ama siku ambazo mvua nyingi zinanyesha wanaepukana na kuharibika kwa mazao yao ambayo wametumia nguvu nyingi kwa ajili ya kilimo hicho. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Idara ya Uhamiaji imesema inatarajia kufikia mwishoni mwa mwezi ujao itakuwa imekamilisha ufungaji wa mfumo wa utoaji wa hati za kusafiria za kielektroniki kwa mikoa yote nchini ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma hiyo. Idara hiyo imesema hadi sasa imekwisha funga mifumo hiyo katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Kilimanjaro pamoja na Arusha, huku mipango ikiendelea katika maeneo mengine. Akizindua utoaji wa hati hizo za kusafiria za kielektroniki mkoani Arusha, Kamishna wa hati na uraia kutoka idara ya uhamiaji Gerard Kihinga amesema watu zaidi ya 16,000 wamekwisha patiwa hati za kusafiria za kielektroniki, huku mkuu wa mkoa wa Arusha akiwahimiza wananchi kushiriki kikamilifu.
Kawaida yani ordinary passport ni 15,733 na passport za utumishi yani service passport ni 48. Passport za kidiplomasia diplomatic passport 238 na passport maalum za kidiplomasia yani special diplomatic passport 5.
Wakuu wote wa wilaya, michakato mizima ya kupata vitambulisho vya NIDA, taarifa nilizozipata vinakwama sana kwenye ngazi za vijiji au mitaa na ngazi za wilaya.
Kwamba viongozi wote wa wilaya, wa kata, vijiji na mitaa watatimiza wajibu wao, watakaa vikao vyote vya kisheria kwa wakati, ili tunaposema sasa mzigo tunawasukumizia NIDA, basi tuwasukumie mzigo kwa kazi ambayo tayari sisi tumeshatimiza.
Shauri wa Tanzania wenzangu kwamba wajitokeze kwa wingi kufanya application kwa ajili ya kupata pasipoti hii ya kisasa kabisa ambayo imetuweka Tanzania katika ramani ya zile nchi zingine ambazo zimeendelea. Tumechelewa lakini tumefika.
Bonaventure Tarimo huyo mkazi wa Arusha. Katika kupambana na ufaulu duni, halmashauri ya wilaya ya Mbeya imeahidi kuwachukulia hatua watendaji na waratibu elimu kwenye kata zote watakaoshindwa kusimamia upatikanaji wa chakula cha mchana kwa wanafunzi. Mkakati huo ni sehemu ya mpango wa kujinasua kutoka nafasi ya mwisho kati ya halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya, ambapo kwa takriban miaka mitatu mfululizo halmashauri ya Mbeya imekuwa ikishika nafasi ya mwisho licha ya kubadilisha maafisa elimu na wakuu wa shule mara kwa mara. Kakuru Msimu anatuarifu zaidi.
Miongoni mwa mambo yanayotajwa kuchangia ufaulu duni ni baadhi ya wanafunzi kumaliza elimu ya msingi bila kujua kusoma, kuhesabu wala kuandika. Jitihada zilizochukuliwa ni kumaliza tatizo hili kupitia mkakati maalum wa elimu Isuto, na matunda yake yameanza kuonekana.
Siku moja paka mmoja aliwaona panya wadogo, akawahesabu: 1, 2.
Mikutano ya wadau wa elimu inatajwa kuwa suluhu ya kumaliza tatizo hili, lakini mikutano hiyo bila usimamizi imara na hatua kuchukuliwa ni kazi bure.
Mtendaji ambaye atashindwa kuhakikisha watoto kwenye shule yake wanakula, maana yake ni miongoni mwa maeneo ya kusema kwamba anashindwa kazi.
Mkakati wa elimu Isuto unatokana na shule ya msingi Shitete iliyopo kwenye kata ya Isuto kuwa ya mwisho kimkoa kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka jana.
Mwaka jana tulipata 62. Ila mwaka huu mpango wetu turuke kutoka hapo mpaka kwenye 90.
Mkakati huu unalenga kutoa fursa kwa wazazi kushirikiana na halmashauri. Matokeo yake ni wanafunzi kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho.
Mimi kama mzazi naona kuna umuhimu wa watoto kula mashuleni kwa sababu pamoja na kwamba serikali imetangaza elimu bure, lakini kuna vitu ambavyo sisi kama wazazi inabidi tuwajibike.
Tukienda shuleni hatuwezi muda wa kupata wa kucheza, tunapata muda tunakula, tunaenda darasani.
Kutokana na mikakati hii pengine yasiwe maajabu, lakini halmashauri ya wilaya ya Mbeya imepanga kutoka nafasi ya 7 kimkoa hadi kufikia nafasi ya kwanza na kutoka asilimia 62 ya sasa hadi kufikia asilimia 93 kwa mwaka ujao wa 2018-19. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo kwa wizara, mashirika na taasisi zote za serikali na binafsi kuanza kutumia nishati mbadala ili kuondoa kabisa matumizi ya kuni na mkaa nchini. Kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa ameitoa wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya Wiki ya Mazingira Duniani, huku Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba akisisitiza hali ya mazingira ni mbaya. Jennifer Sumi anatueleza zaidi.
Dunia kwa sasa inakumbana na shida kubwa ya mazingira, ambapo ripoti ya mwaka 2014 inaonyesha jiji la Dar es Salaam pekee linahitaji tani 500,000 za mkaa kwa kila mwaka, huku kukiwa na dalili mahitaji yakaongezeka zaidi. Ripoti hiyo imebainisha pia uharibifu wa mazingira unaofanyika kutokana na watu kuhitaji mkaa, ambapo Waziri Mkuu Majaliwa anatoa agizo la kutumika kwa nishati mbadala.
Wizara, taasisi na mashirika yote ya serikali na binafsi pamoja na vikundi vya uzalishaji wanaotumia nishati kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli za uzalishaji sasa wabadilike, waanze kutumia nishati mbadala wa mkaa ili matumizi ya mkaa sasa yaishe na ikiwezekana yatoweke kabisa. Vibali vya ujenzi wa majengo makubwa na taasisi kama shule, vyuo, hospitali na kadhalika vianze kuzingatia ufungaji wa mifumo ya nishati ya gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia ili kurahisisha upatikanaji wa matumizi ya nishati mbadala katika taasisi na majengo makubwa na kadhalika.
Waziri Makamba kwa upande wake akaeleza hali halisi ya mazingira ilivyo hapa nchini licha ya kuanza kutumika kwa nishati ya gesi asilia.
Hali ya uharibifu wa mazingira nchini kwetu ni mbaya sana. Pamoja na gesi kuwasili Dar es Salaam kutoka Mtwara, lakini bado 90% ya Watanzania Wanatumia kuni na mkaa kupikia. Na Dar es Salaam peke yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatumia 70% ya mkaa wote wa Tanzania unatumika kwenye jiji moja la Dar es Salaam. Dar es Salaam hakuna msitu wa kukata mkaa. Dar es Salaam ina umeme karibu kila nyumba, lakini ndipo matumizi makubwa ya mkaa yalipo. Kwa hiyo kama unataka kupambana na uharibifu wa misitu kutokana na kudhibiti ukataji wa mkaa, mahala pa kufanya shughuli hiyo na pa kupiga kelele hiyo tuliona sisi pawe Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Majaliwa kabla ya kufungua maadhimisho hayo alipata nafasi ya kutembelea maonesho yaliyoandaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo alijionea ubunifu uliofanywa na watu mbalimbali.
Ni taarifa ya Jennifer Sumi. Rose, wewe ni mama, ukipika maharage kwenye jiko la mkaa au la gesi au umeme, yanaiva haraka wapi?
Na gesi. Kwenye gesi.
Naam, karibuni tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Ripoti ya mwaka 2017 ya hali ya umasikini kwenye kujikinga katika mitandao imebainisha kuwepo kwa taarifa za uongo ndiyo moja ya changamoto, au tunaweza kuziita taarifa za uzushi, huku watu wengi kutoelewa na kutoshirikiana matatizo yanapotokea. Utafiti huo uliofanywa na kampuni ya Carbolic inayojihusisha na ulinzi mtandaoni na vitu vya kidijitali umeangazia jiji la Dar es Salaam, huku mpango ukiwa ni kutembea na mikoa mingine, akibainisha hata swala la binafsi ni tatizo. Katika uzinduzi huo uliohusisha wadau mbalimbali ikiwemo mamlaka ya mawasiliano TCRA ambao wamebainisha kufanyia kazi, huku jeshi la polisi nalo likitaka ushirikiano wa pamoja, na kwa sasa uhalifu umepungua.
Tanzania inakumbana nayo, mojawapo ni kwa Kiingereza tunaita fake news, kwa Kiswahili tunaweza tukasema habari za uongo. Tumekuja kukuta kwamba tuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa kwa Kiingereza tunaita insider threats. Kwa Kiswahili tuseme ni kama changamoto ambazo mtu anazipata ndani ya kampuni. Na nikifafanua zaidi ni kwamba unakuta labda ni mtu anafanya kazi kwenye hiyo kampuni, alafu anaibia kampuni yake, au kupitia yeye kuna shida zinatokea kwenye kampuni. Kwa hiyo mabenki kwenye akaunti zao na nini, alafu ukija kwenye upande wa simu hizi mobile money sasa hivi yani ambayo imekuwa inafanyika sana ni ile mtu anatumia message, tuma hela kwenye namba hii, ukijaribu kuipiga namba ipatikani, unaambiwa tu tuma, nipo kwenye kikao.
Ya, kumekuwa na kilio kikubwa kwa watumiaji wengi wa simu za mkononi kwamba wamekuwa wanapokea ujumbe mbalimbali ambako labda wanamwambia atume ujumbe mahali na anampa namba ya simu kwa ajili ya kutumia. Hilo ni mojawapo ya dhaifu ambalo tumeliona hata kwenye hii ripoti wameliweka. Wito wetu sisi kwa wananchi ya kwamba hilo ni tatizo lipo na linajulikana na vyombo husika litakuwa linalifanyia kazi, lakini kwa leo hii ningeomba kumwambia mtumiaji yeyote yule ambaye anatumia hizi huduma za pesa za kwenye mitandao kuwa mwangalifu, kwa sababu kama umepokea message kama ile, kwa nini usimpigie mtu simu kuhakikisha kwamba ni yeye?
Sana. Lakini niseme kusema tu labda kwa sababu uhalifu sio kwamba unaongezeka, unapungua, kwa sababu takwimu za mwaka jana imeonekana uhalifu umepungua sana. Yaani kutoka mwaka juzi tuliripoti makosa 9,000, lakini mwaka jana makosa yamekwenda mpaka makosa 4,000. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba ni uhalifu umepungua sana, yani umepungua, lakini imebakia tu vile vitu vidogo ambavyo tunatakiwa sasa tuongeze nguvu kwa pamoja. Kama sisi jeshi la polisi au kama cyber crime hatuwezi tukakamisha kwa sisi kama sisi, lakini lazima wadau wengine wahusike ndani.
Naam, ni mrakibu msaidizi wa polisi Joshua Mwangasa ambaye yuko kitengo cha uhalifu mitandaoni katika jeshi la polisi. Tumemwalika hapa Robert Matafu, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Carbolic. Robert, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza ripoti yenu nimeisoma kidogo tu, lakini mbona iko kwa lugha ya Kiingereza pekee?
Ndio. Ipo kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu hii ni ripoti tunafanya kwenye nchi zaidi ya 5 Afrika. Na nchi zenyewe ni Kenya, tunafanya Uganda, tunafanya Ethiopia, Tunafanya Nigeria vile vile pamoja na Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia Afrika kama Afrika, sio Tanzania peke yake. Na tunavyoendelea kujumuika na wadau wengine kwenye hii sekta ni kwamba tutaweza baadaye kuitafsiri kwenda kwenye Kiswahili.
Na hizi taarifa ambazo mmechapisha mmezipata vipi? Kwa kitaalamu mnaita methodology.
Ndio. Kwenye kupata taarifa tunatumia mbinu kama tatu. Ya kwanza kabisa ni kwamba tunatumia survey zile ambazo hata ukienda chuo unazipata, ambapo tunauliza watu wadau tofauti tofauti, na kwenye kufanya hili tunafanya pamoja na kampuni ya shirika la ISACA. ISACA wao wanahusika na kufanya certification au tuseme ni certification kwa Kiswahili kidogo inanipiga chenga, lakini ndo unakuta ni wataalamu wanapatikana kupitia ISACA, ndo tunafanya nao kazi, na wao sasa wanatupa hizo data, ndo tunazikusanya pamoja na kutengeneza hii ripoti. Vile vile tunatumia data ambazo zinapatikana ukienda online kupitia ITU kwa mfano, kupitia vyuo vikuu pamoja na mashirika ambayo yako tayari kutoa kwamba okay, labda sisi tulipata shida ya kimtandao au sisi kuna hiki kitu kilitokea kwetu na tukafanya hivi kuweza kukisuluhisha. Ndio.
Kati ya taarifa za wizi wa mtandaoni na hizi za kupotosha, zipi ni tatizo kubwa?
Ndio. Ndio. Zote ni tatizo kubwa kwa sababu kila moja linavuta kwake. Kwa nini nasema hivyo? Tukichukua kwa mfano hizi taarifa feki, mtu anaweza akaja kwa kuambia kitu wewe ukafikiria ni kweli na ukafanya kazi au ukaamua jambo kuendana na hiyo taarifa ukapoteza hela nyingi kwa mfano. Vile vile tukija kwenye wizi mtandaoni, mnakuta kwa kiasi fulani mpaka mtu akuibia kuna namna anaweza akakudanganya vile vile. Kwa hiyo zote kwa upande mmoja au mwingine zinavutia kwake. Ndio.
Mmezungumzia umasikini kwamba ndio njia rahisi kabisa ya uhalifu kufanyika. Kwamba umasikini huu ina maana kwamba katika nchi zilizoendelea tatizo hili si kubwa hivi.
Naomba nifafanue kidogo. Tunavyosema umaskini, hatuchukulii umaskini ule kwa mfano wa kifedha au umaskini wa sijui ni mkubwa sana au mdogo sana, hapana. Tunavyosema umaskini ni tunachukulia kuanzia ile uelewa wa mtu, sawa? Kwa sababu mtu ukiwa huna uelewa wa kutosha, mtu anaweza akakufanyia jambo au kafanya jambo bila kufahamu. Kwa mfano, kitu ambacho tumezoea kufanya, unakuta umeenda labda kwenye internet cafe. Kuna mtu kaweka wifi pale. Labda nanili tukichukua labda hapa ofisini kwako unakuta ni Azam free wifi. Kwa haraka haraka mtu unajiunga kwenye wifi, unaanza kama ni unaangalia statement yako ya benki, unaangalia haraka haraka, kama sijui ni kuchat na watu wako na nini, lakini hujui ile wifi ni nani kaiweka. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku tunasema kwamba kwa kuanzia kwenye uelewa wa mtu kwenda mpaka pale ambapo mtu anakuja anaambiwa okay, sasa hivi ninaelewa mpaka hapa, ninaweza nikanunua antivirus. Sawa. Kwa sababu antivirus kama hujui matumizi yake vile vile haikusaidii. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema umaskini ni kuanzia umaskini wa fikra mpaka ule umaskini wa mfukoni, kwamba okay, nataka ninunue jambo hili linisaidie kufanya kitu fulani.
Kwa kifupi sana Robert, chapisho hili au kuchapishwa kwa taarifa hii tabadili vipi hali ya mambo kwa kifupi tu?
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa ni kwamba kupitia itafanya watu wazidi kuongea na kujumuika pamoja katika kutafuta suluhisho la hasara za kimtandaoni. Na cha pili, itafanya watu waanze kufikiria zaidi kwamba sio kisa tuko Tanzania kama Tanzania tunapata hizi changamoto. Hapana, ni kitu ambacho kinaendelea dunia nzima, na kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba tuje na mikakati ya kuweza kuondokana na hivi vitu. Ndio.
Asante sana. Ni Robert Matafu, mkurugenzi mkuu wa Carbolic. Asante sana kwa kutumia muda wako kuja nasi.
Asante sana. Shukran sana.
Chapisho lenyewe ni hili hapa.
Asante. Na ili tutaliweka mtandaoni, kwa hiyo mnaweza mkali download, mkawa mnalisoma, na vile vile tuna copies chache ambazo tutasambaza labda kwenye vyuo vikuu na nini.
Hii unaniachia?
Hiyo ni kopi yako.
Asante sana.
Ndio, lakini unaweza ukaipata mtandaoni.
Asante.
Asante.
Shukrani.
Naam, nchini Kenya hivi leo makundi ya waandamanaji nchini humo wameandamana kupinga vitendo vya ufisadi vinavyodaiwa kukithiri. Waandamanaji jijini Nairobi na miji mingine mikubwa wamejitokeza baada ya maafisa 24 wa serikali kufikishwa mahakamani kutokana na makosa yanayohusiana na ufisadi katika uchunguzi unaohusiana na upotevu wa karibu dola milioni 80 za Kimarekani. Tupate taarifa zaidi.
Jumanne ya wiki hii, maafisa wa serikali 24, wafanyabiashara 13 walifikishwa katika mahakama huko nchini Kenya kuhusiana na tuhuma za ufisadi karibu dola milioni 80 za Kimarekani zilizokuwa zikielekezwa katika shughuli za vijana za ujenzi wa taifa. Hatua hiyo imesababisha wananchi kuandamana mitaani wakitaka hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya watuhumiwa wengine wanaojihusisha na vitendo vya ufisadi nchini humo.
Banks must disclose the ultimate beneficiaries of the funds
Mabenki lazima yafichue wanufaika wa fedha hizo na kuzinufaisha taasisi zinazohusika na fedha hizo baada ya kurejeshwa. Tunataka benki zilizowezesha kufanyika kwa kashfa hiyo zichunguzwe na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Banks which facilitated these scandals be investigated and punitive actions taken.
Today we are here at the capital city of Nairobi and also in other cities of Kenya, including Mombasa, Kisumu, Nakuru, and other towns, to say that we are tired of the theft that is going on in this country.
Leo tupo hapa katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine mikubwa ikiwemo Mombasa, Kisumu, Nakuru na miji mingine kusema kuwa tumechoka na wizi unaoendelea katika nchi hii.
We have waited for other towns to say that we are tired of the theft that is going on in this country.
Tumesubiri kwa muda mrefu kuchukuliwa hatua, lakini mpaka sasa hakuna kinachofanyika. Tuna wezi wengi wanaokwenda jela, wanaokwenda mahakamani, lakini hawafungwi, wanaachiwa huru baada ya mahakama kusema kesi zao zimekwisha.
We have waited for so long for action to be taken, but nothing is happening. We have so many of these thieves going to jail, going to court, but they are not being imprisoned. They are being let free immediately after their court cases are over.
Waandamanaji walibeba mabango makubwa wakiitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wanaotuhumiwa kuwa mafisadi, wakisema sheria zinazowabana zaidi watuhumiwa wa makosa madogo, lakini si wezi wa mabilioni ya fedha za umma. Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta anakabiliwa na shinikizo wakati ambapo kashfa kadhaa za ufisadi zikipigiwa kelele kama zilizoibuka katika wiki za hivi karibuni zikigusa Wizara ya Afya, Nishati, Kilimo na sekta nyingine za umma. Kenyatta kwa muda mrefu amekosolewa kwa kutochukua hatua dhidi ya maafisa wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa licha kutoa ahadi nyingi za kupambana na tatizo hilo, japo wakati wamesema fedha hizo lazima zipatikane na kurejeshwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International katika taarifa yake ya mwaka iliyopima viwango vya ufisadi kwa nchi 180 duniani, Kenya imeshika nafasi ya 143.
Naam, hatimaye aliyekuwa mbunge wa Chadema wa jimbo la Buyungu marehemu Mwalimu Kasuku Bilago amezikwa leo kwenye makaburi ya familia yao kijijini Kasuga katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Mazishi hayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wakazi wa Buyungu, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa hasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wabunge wao. Kabla ya mazishi hayo, mwili wa marehemu Mwalimu Bilago uliagwa katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Teresia mjini Kakonko, ambapo Padri Gratian Madugu alitumia wasaa huo kuiasa jamii kuwa tayari kiroho kwa kuwa kifo ni cha wakati wowote. Baada ya mazishi hayo, wakazi wa jimbo la Buyungu wamemwelezea marehemu Mwalimu Kasuku Bilago aliyefariki dunia katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili Jumamosi iliyopita.
Kwa kijiji hiki Mwalimu Bilago tamkumbuka kwa mambo mazuri ameweza kutufanyia, kwa sababu ameweza kututetea mpaka mauti yake inamkamata.
Bilago tulikuwa tunamtegemea sana, amezindua vikundi vingi sana, amewasaidia wa kilimo cha migomba, yani watu wengi tu. Tunasikitika sana kwa kumpoteza mtu jasiri kama Bilago.
Ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ni muwazi, ni mtu ambaye yuko tayari kutoa mchango wake wa mawazo na kumsaidia mtu kimawazo na kumuonyesha njia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo.
Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita inakabiliwa na upungufu wa watumishi 789 wakiwemo walimu wa msingi na sekondari pamoja na idara ya utawala. Esther Sumira anatufahamisha.
Watumishi wanaohitajika kwenye halmashauri ya wilaya Mbogwe ni 2045, lakini waliopo hadi sasa ni watumishi 1556. Hali hiyo inaonekana kuwagusa madiwani ambao wanaeleza miradi mingi imeshindwa kukamilika kutokana na upungufu wa watumishi.
Ili halmashauri tuwe makini swala la ajira, ili wanapoajiriwa kule kuhama, basi wepo na utaratibu ingalau wa kubadilishana na mtumishi mwingine. Tofauti na pale tutakuwa na upungufu mkubwa sana wa watumishi mara kwa mara.
Haupo utaratibu ingalau wa kuwekeana mikataba, kwa sababu mtu anaajiriwa tu alafu anaomba na anaomba kwamba bwana, mimi nina mume wangu huko Dodoma, nirudi, anarudi. Hii imetupelekea hata kwa upande hata wa walimu wetu sasa wanaendelea kupukutika tu kuondoka.
Mkurugenzi wa halmashauri Elias Kayandabila akasema wamekuwa wakijitahidi kupeleka watumishi, lakini kikwazo ni mazingira hatarishi ya ufanyaji kazi.
Ni kweli tumekuwa na wimbi kubwa la watumishi kuomba kuhama kutoka kwenye wilaya yetu. Lakini kama nilivyosema kwenye majibu yangu kwamba haya ni maagizo ya serikali. Mimi kama mkurugenzi sipaswi kumzuia mtu ambaye anataka kuhama. Ni wajibu na ni haki zao watumishi kuweza kuhama, lakini huko utaratibu mzuri ambao serikali inaupanga kwamba watumishi wanapohama basi serikali italeta watumishi wengine.
Mkurugenzi amesema hayo kipindi hiki walimu watatu wa shule moja wakiwa wameshambuliwa na kujeruhiwa vibaya na watu wasiojulikana.
Ile kuja kuhamaki watu ndo wanaingia ndani. Wakati naendelea kujihami pale, nilifanikiwa kuchoropoka na kukimbia, lakini kidogo balance haikuwa nzuri, nikawa nimedondoka.
Kwa hiyo mkurugenzi, kwa haraka haraka, wakati bado tunashughulikia malipo ya kuipeleka Bugando, ameweza kutoa 300,000.
Tukio la kushambuliwa kwa walimu hao limezua taharuki, ambapo kwa sasa mmoja wao anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Bugando iliyopo jijini Mwanza kwa matibabu zaidi. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Baada ya mvurugano na kurushiana maneno makali wakati wa uchaguzi mkuu uliopita nchini Kenya, sasa tunashuhudia Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa upinzani Raila Odinga na manaibu rais wao William Ruto na Kalonzo Musyoka wakiombana radhi na kukumbatiana. Kitendo hicho ni ishara ya kuimarisha ahadi yao ya mwezi Machi mwaka huu ya kukuza umoja miongoni mwa wananchi wa Kenya baada ya vurugu za uchaguzi huo. Hali isiyo ya kawaida ilijitokeza katika mkutano wa kuliombea amani taifa uliofanyika mjini Nairobi leo, ikiwa ni miezi 8 baada ya Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena katika uchaguzi ulioligawa taifa hilo. Mgawanyiko huo ulisababisha watu wapatao 92 kuuawa kwa mujibu wa taarifa za makundi ya haki za binadamu, kutokana na upande wa upinzani kukishutumu chama tawala kwa kuvuruga uchaguzi.
Ubanguaji maganda ya chikichi kwa teknolojia ya mashine ndogo za kutembea mkoani Kigoma unatajwa kurahisisha shughuli za uzalishaji wa mafuta ya mawese ikilinganishwa na mtindo wa ubanguaji kwa mkono ambao umekuwa ukitumika kwa miaka mingi. Tuelekee kule Kigoma kupata taarifa zaidi.
Hii ndiyo moja kati ya mashine mbili za kutembea, mobile machine, zinazopatikana katika kijiji cha Mgaraganza. Mashine hii inamilikiwa na shule ya msingi Mlati. Aina hii ya mashine husukumwa kwa mikono hadi kwa mteja kisha kuwasha tayari kwa kubangua mise.
Ni kwamba gharama zinafanana kuanzia upande wa mashine na ule ubanguaji wa mkono, gharama ni kitu kimoja tu, wala hakuna utofauti, isipokuwa tunachokiangalia sisi ni wepesi wa kazi.
Hata hivyo, wanaobangua kwa mikono bado wanapata wateja. Sababu kubwa ni uhaba wa mashine na hata iliyopo haimudu soko kutokana na kuharibika mara kwa mara.
Kwa siku nabangua debe 5, aidha nikikaa natoka toka nabangua debe 3. Nabangulia 300 debe moja.
Unaweza kufanya kazi kama debe 150 hivi, lakini siku za kama imeboa
Naweza kupiga kama debe kama 30 hivi au hadi kafika 60.
Matarajio ya Equip Tanzania yalikuwa kunufaisha zaidi shule ya msingi Mlati, lakini hatua hiyo imewanufaisha pia vijana hawa nje ya shule ambao ni vibarua.
Tunapata hata ya kununua sabuni, ya kwenda kununua nguo. Serikali na yenyewe ituangalie, watupe hata mikopo na sisi tuwe tuna mashine ya kwetu.
Ni tunaweza kabisa kwa sababu wateja wapo, yani wengi sana kwa hapa kwetu. Yaani kuacha hichi kijiji, kuna kijiji kingine ambao unaweza kuita uende.
Viroba hivi unavyoviona maarufu kama sandarusi ni baada ya kupakiwa mise humu ndani kutoka vijiji mbalimbali vinavyobangua mise. Ukiangalia haya ndiyo mafuta ya mise ambayo hutumika kwa chakula, lakini pia tunapoongea utapata makapi kama unavyoona, hii ndio inaweza ikatumika kwa chakula cha mifugo. Wengi wenu mnafahamu hii ndio sabuni ya Gwanji, na haya ni matokeo ya mafuta hayo ya mise ambayo nimekuonyesha, na tayari vijana hapa wakiendelea na mchakato kuhakikisha maisha ya usafi yanaendelea kutokana na sabuni hizi zinazotokana na mafuta ya mise. Kutoka hapa eneo la viwanda vidogo Sido mkoani Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News.
Naam, tukamilishe basi. Je, unakumbuka ulipokuwa mdogo, mtoto mdogo, kisa gani ambacho ulifanya hadi leo hii ukikumbuka basi unakuwa unacheka peke yako? Mimi nao vingi sana. Au nyumbani hapo una mtoto au watoto watundu? Hebu tumwangalie mtoto huyu alijiingiza katikati ya vyuma viwili vya kiti na akanasa.
Jamani. Sasa unahangaika kumbe njia rahisi.
Tizama sura yake vile. Naam, aliweza kutoka mwenyewe. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Shauri hilo linachunguzwa.
Polisi yaingilia kati sakata la mwalimu kutuhumiwa kuwa najisi wanafunzi wake wanne wa darasa la saba.
Inabidi ufunge duka uipeleke TRA ukapewe karatasi ya kuandika risiti ya mkono.
Wafanya biashara wapaza sauti dhidi ya ubovu wa mashine za kielektroniki wataka zikarabatiwe.
Iliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani.
Katibu mkuu mpya wa CCM Dr. Bashiru Ali aanza kazi rasmi, ajiweka kando na siasa za majukwaani.
Na waandamanaji washinikiza mamilioni yaliyoibwa ya fedha za taasisi ya huduma ya vijana Kenya yarejeshwe.
Naam, kwa leo basi hapo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Captain Malue, Michael Malue ndo anaingia na mshike mshike viwanjani. Usiende mbali. Zinedine Zidane aiacha Real Madrid. Alamsiki.